Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Ni kwamba Harmonize Konde Boy bwana ameshare video kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo ni kitu ambacho amekuwa akituonyesha baadhi ya vitu ambavyo anakabiliana navyo katika maisha yake from day to day, hususan kwenye upande wa mapenzi. Moja kati ya vitu ambavyo wadau wengi sana mashabiki wa Harmonize wamekuwa very interested na wamekuwa wakifuatilia kwa muda mrefu sana mahusiano ya Harmonize. So Harmonize bwana ameamua kushare tena habari nyingine, maana nyingine zote tumesha posti na kuzungumzia hapa hapa Trend TV, lakini this time around ni kwamba kuna mambo mengine mapya kidogo yamejitokeza, ambapo Harmonize bwana ameamua kuzungumza jambo ambalo analolipitia kwa mpenzi wake POSHY Queen. Bwana POSHY bwana, kuna vitu ambavyo vinaonyesha kabisa wazi kwamba sometime huwaga wanagombana na Harmonize, lakini huwaga hawawekagi mambo yao public, kwa sababu juzi hapa kuna issue naona Harmonize alishindwa kuvumilia, ikabidi aonyeshe wazi kwamba POSHY amemnunia. Ni kitu ambacho kilimkuta Harmonize. POSHY alikuwa amemnunia Konde na Konde ikabidi aweke posti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuelezea wa mashabiki zake kwamba mpenzi wake amemnunia na vitu vingine kama hivyo. Ni vitu vya kawaida kwenye mapenzi, lakini siku ya leo ameposti Harmonize kwamba anafokewa na POSHY Queen. Ni kitu cha kawaida sana. Unajua bwana, hata kama mtu akiwa mwanaume, hata kama akiwa ni askari, akiwa ni mwanajeshi, lakini akirudi kwa mkewe anakuwa mpole. Hiyo ndo nguvu ya mapenzi, wanakuambia kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. So hicho ndo kitu ambacho tumekinotice kwa Harmonize. Pia ni kwamba ameweka wazi kwamba pamoja na yeye akiwa na ustaa wake na jina na vitu vyote ambavyo yuko navyo, na amezungumza kwamba hata pamoja anaonekana kwamba yupo na umati wa mabodyguard ukiwa unamlinda na kumsindikiza kila sehemu ambayo anakwenda, lakini still bado POSHY Queen yeye Harmonize anakuwa mpole tu kwa POSHY, na POSHY huaga sometimes anamfokea. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Harmonize kwamba pamoja na mabodyguard wake wote, pamoja na alivyokuwa very influential na vitu vingine kibao ambavyo yuko navyo, lakini still bado POSHY Queen amekuwa akimfokea. So hiyo ni ndo mambo ya mapenzi jinsi yalivyo bwana. Unashangaa mwanaume bwana, unafokewa na unakuwa mpole kabisa, mtulivu, unanyamaza kimya. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram, na leo tuko hapa kwa ajili ya kulizungumzia swala hilo, kwa sababu hii tokea isambae huko mitandaoni bwana, ni kwamba watu wengi sana bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize anavyo handle situation ya mahusiano yake na mrembo huyo POSHY Queen. So nataka hapa kwanza umsikilize mwenyewe Konde akiwa anazungumzia swala hilo, then tuangalie pia maoni ya mashabiki wa Harmonize walichokizungumza baada ya Harmonize mwenyewe ku reveal hiyo secret kwamba kumbe huaga POSHY Queen sometime wakizinguana huaga anamfokea na Harmonize anakuwa mpole.
Dunia iko fair. Kuna vitu vingine nashindwa hata kuelezea. Walinzi wengi, alafu bebe ananifokea. Hivi nini nimekosea? Dunia
Ni kwamba Harmonize ameamua kuzungumza hivyo kama masihara, lakini akiwa kama vile anachana au ana rap kwa namna moja au nyingine, lakini ujumbe umefika na wadau wamekuwa wameshangaa sana kuona kwamba bwana, kumbe mapenzi ni mwisho wa nyodo, kwa sababu kitendo mpaka cha mtu kama Harmonize anafokewa na mpenzi wake, ujue kabisa kwamba kweli mapenzi yana nguvu.
Haiko fair. Kuna vitu vingine nashindwa hata kuelezea. Walinzi wengi, alafu bebe ananifokea. Hivi nini nimekosea?
Yeah, so hii video bwana imeenda viral sana huko mitandaoni leo katika page tofauti tofauti, na kuna page nyingi tu zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana dahe bwana mapenzi kweli na yanyoshia mikono juu, Harmonize kumbe anafokewa na POSHY Queen. Yeah, tunafahamu kwamba Harmonize bwana huaga akipenda na kuaga mpole, na ni vitu ambavyo vinaeleweka. Na hata hivyo kwa upande wa POSHY Queen inaonekana kweli Harmonize amekamatika, kwa sababu Harmonize anamsindikiza POSHY mpaka chooni. Nadhani tunakumbuka kuna video nyingi tu zilikuwa zinasambaa zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa anamsindikiza POSHY chooni, lakini ukiachana hilo aliposti yeye mwenyewe hiyo video by the way. Lakini ukiachana hiyo issue, tulimuona pia Harmonize akiwa anamsuka POSHY. Umeona? Yaani Harmonize anamsuka POSHY Queen. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba jinsi gani ambavyo Harmonize this time around amekamatika kwa POSHY. Lakini pia kuna ngoma ambayo Harmonize ameitunga kwa ajili ya POSHY bado haijatoka. Naona siku hizi ile tabia ya Harmonize kuwa anatunga nyimbo kwa ajili ya POSHY Queen bwana, kidogo siku hizi amepunguza, lakini tofauti kidogo na hapo awali.
Kipindi yuko na Kajala alikuwa anatoa, unajua akiwa na Kajala ameshatoa ngoma tatu za kumsifia tu Kajala. Kulikuwa kuna ngoma moja ya kipindi bado hajawa katika mahusiano na Kajala, alimtungiaga Kajala ngoma moja. Walivyokuja kuachana pia akatoa ngoma nyingine, walivyoachana tena akaja akatoa Single Again. Kwa hiyo Harmonize ametunga nyimbo nyingi sana za Kajala, lakini this time around tokea ingia katika mahusiano na POSHY, japokuwa tunamuona kwamba amekamatika kweli kweli, lakini bado hajatoa nyimbo hata moja ambayo inamhusu POSHY, ila ameshamtaja katika nyimbo kadhaa, lakini hajatoa nyimbo kabisa officially kwa ajili ya mrembo huyo. Lakini kwa jinsi ambavyo mambo yanavyoonekana tu, inaonekana kabisa kwamba Harmonize ujanja hana. Harmonize kweli ame fall in love, na ni jambo ambalo linaeleweka kwamba Harmonize akiwaga katika mahusiano ya kimapenzi, akipenda mtu anashindwa kujizuia na kila kitu kinaonekana bayana. Kwa hiyo ameamua pia mpaka aseme kabisa kwamba pamoja na status ambayo yuko nayo hapa town, jina na vitu vingine vyote hivyo, lakini still bado sometimes huwaga POSHY anamfokea na anatulia. So hapa kuna wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho alichokizungumza Harmonize hapo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana kuna mtu hapa anasema kwamba huyu hapa anaitwa Saida Hashim amesema kwamba amemkata jicho huyo dada. Yaani kwamba wakati Harmonize anazungumza hivyo vitu alafu POSHY yuko pembeni, POSHY amemkata jicho kweli kweli Harmonize baada ya kusema kwamba hapa mabodyguard wengi lakini baby ananifokea. Mtu mwingine hapa anaitwa The B 1219 amekuja amesema kwamba bwana kumeanza kuchangamka, ameandika hivyo. Ya, huyu amesema kwamba ni mahusiano haya, yani maana yake mahusiano ya POSHY na Harmonize yameanza kuchangamka kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanalalamika kwamba bwana hii couple ya sasa hivi ya Harmonize na POSHY Queen haiko kama ile ya Kajala, haina kashikashi, haina heka heka, haijachangamka kama ile ya Kajala. Lakini kwa vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, wadau wameanza kuadmit, yani wameanza kukubali kwamba couple yao hii ya Harmonize na POSHY imeanza kuchangamka. Huyu hapa anaitwa Davson JK anasema kwamba bwana, kisaikolojia hapo kama anatania lakini nafsi inaongea. Huyu hapa anaitwa Davson ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba hapo ukiangalia hiyo video unaweza ukaona kama vile Harmonize hayuko serious anatania, lakini ndo ukweli, ndo hivyo mambo yalivyo kwamba kweli kumbe huwa anafokea kwa hapo nafsi ndiyo inaongea. Kwa mtu hapa amekuja amecomment ila Harmonize, kwa mtu anasema kwamba kuna mtu hapa ameandika kwamba anaandika hivyo, nipeni siku tatu tu mtasikia nyimbo imetoka. Okay, kuna mtu ameandika hivyo kwamba anamaanisha kwamba Harmonize kama amezungumza vitu kama hivi, unajua kabisa kwamba kuna nyimbo ambayo inakuja inahusiana na yeye labda kufokewa na POSHY. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kumekucha. Sasa ndio uende kwenye vyombo vya habari. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba kama anafokewa na bebi wake kuna haja gani ya yeye kuposti huku mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau, na wewe pia hebu tunakupa nafasi hii utuwekee maoni yako hapo chini katika comment section kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.